Nani?
Naitwa Mariam Saidi.
Unafahamu kitu gani kutokana na tukio ambalo limesababisha kifo cha marehemu Paulina?
Yaani ninachokifahamu mimi, yani cha nyuma sifahamu, ila nafahamu pale pale ambapo niliposikia ndo hapo unapopajua mimi. Yaani tulikuwa tumechomoka hapo, sisi tunaoga zetu hapo, tuondoke tukamwangalie mgonjwa, maana tukasikia makelele huku, anapiga makelele huyo marehemu, anamuita Maenjo, Maenjo, mimi nakufa. Maenjo akasema ah, huyo sio atakuwa Baindu ndo anampiga mkewe. Kwa sisi tukachomoka tukakimbilia huku. Tulipokimbilia huku mimi nikawa nimeishi hapo, mwenzangu akaenda pale. Kwa alipoenda pale akawa anamgongea mlango, Maindu, Maindu, yani yeye akawa anagumia sasa, sauti iko kwa chini, kutakuwa kama labda sio alimziba mdomo yule asiongee. Kwa hiyo anamuita wewe Baindu, basi fungua mlango, mchauana, fungua mlango. Yule akawa hajafungua. Mimi nachomoka huku naye anatoka huku, tunakutana tena kati. Vipi? Akasema mtu mwenye mlango afungue, na hata sauti yake iko chini, sio anamkaba. Nikamwambia twende kwa mjumbe. Tukachomoka zetu pale, sisi tukaenda zetu kwa mjumbe, tulienda kwa mjumbe, mjumbe hatujamkuta. Tukatuma.